Wana IBM, nadhani mnakumbuka vizuri sana mwezi wa tatu nilipokuwa naongelea kuhusiana na kauli ya General wa Uganda Kainerugaba, Muhoozi Kainerugaba, ambaye alisema kuwa hataki vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati na wako tayari kumaliza hivi vita, lakini wao wataenda kupigana upande wa Israeli na ndani ya muda mfupi sana watakuwa wameshaichukua Tehran na Tehran tayari watakuwa wameshaiweka chini. Na mnakumbuka kipindi kile niliongea nikasema huyu anaongea ni kama comedian, lakini mambo haya huko mbeleni tutakuja kuyaona. Haongei tu hivi hivi, no, mbele tutakuja kuyaona. Nafikiri mnakumbuka vizuri sana nilipokuwa nikichambua hizi habari, ilikuwa mwezi wa tatu mwaka huu 2026. Sasa ni kuwa vikosi vya jeshi la Uganda vinaenda Gaza, maana kwa mpaka sasa tayari vitakuwa viko ndani ya Gaza. Najua ni habari ambayo umeisikia, lakini kuna mambo kadhaa hapa nataka niyaangalie, alafu twende pamoja. Imagine ni Afrika hii hii ambapo Afrika Kusini iliishtaki Israeli ICJ huko The Hague, mahakama hii ambayo ni mahakama ya uhalifu wa kivita, wakaishtaki Israeli kwa jinai zinazoendelea pale Gaza. Lakini inakuja nchi ya Afrika hii ambayo ni Uganda, wao wametoa kikosi chao kukipeleka pale Gaza. Okay, kwanza nataka tujue kwanza vigezo ni imekuwaje kuwaje, alafu baadaye niendelee nachotaka kukiongea. Kwanza kwa nini imeenda pale? Jambo la kwanza ni kuwa Donald Trump alimuomba Yoweri Kaguta Museveni apeleke vikosi vya jeshi pale Gaza. Kwa hiyo bunge la Uganda likapiga kura na kura ile likapitisha kuwa vikosi vya jeshi la Uganda sasa vielekee kule Gaza. Kwa hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanasema Uganda wana uzoefu wa kupigana vita vingi na unajua wamekuwa ni peacekeepers ambapo majeshi yao yamekuwa wakipigana pale Somalia, kuna South Sudan, lakini kuna Central Africa, hii Afrika ya Kati pia wamekuwa kule wakipambana na makundi ya kigaidi yale ya Kiislamu ya kigaidi. Okay, kumbuka Uislamu sio ugaidi, ila ugaidi tofauti kabisa na hivyo, lakini okay, nafikiri unanielewa. Lakini jambo la tatu amesema hawa askari wa Uganda wao watakuwa ni askari huru ambao hawapiganii upande wowote ule. Wao wako pale kama kikosi mojawapo cha kuleta amani ama kutuliza vurugu zinazoendelea pale katika taifa hili ambalo ni amini ukanda ule wa pale ukingo ule wa Gaza pale. Kwa hiyo ndicho walichokiongea kwa wao pia watakuwa wanafuata zile sheria za kimataifa ambazo zimekuwa ziko manipulated sana na jeshi la Israel. Hilo nafikiri linaeleweka. Sasa Trump anataka nini Gaza? Kuna mambo matano hapa ambayo Trump anataka. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, Trump anataka vita visimame pale Gaza, ndio sera ambayo amekuwa akiongea. Lakini unataka vita visimame, upande wa pili unaendelea kumpa silaha, anaendelea kuwaua raia wa Gaza, na huku natangaza nataka vita viweze kusimama. Okay, tuende basi na hiyo hiyo dhana ya kuwa anataka vita viweze kusimama pale Gaza. Twende na hiyo hiyo basi, tusiende mbali sana. Okay, lakini jambo la pili anataka kuwa hakutakuwa na bunduki, hakutakuwa na zile rockets, wala hakutakuwa na mahandaki ambayo ndio yamekuwa tisho kubwa sana kwa askari wa Israeli pale Gaza, na mahandaki haya ya Hamas, hakutakuwa na haya mambo. Hilo ni jambo la pili ambalo Donald Trump analolitaka. Lakini jambo la tatu, Israeli lazima iondoke Gaza, lakini polepole, hatua kwa hatua, sio kuondoka ghafla. Ndio mambo ambayo Donald Trump amekuwa akiyaongea. Though watu wengi wanaamini kuwa Donald Trump anaitaka Gaza ili aweze kujenga majengo ya kifahari kwa ajili ya faida zake mwenyewe na vizazi vyake, kwa sababu Trump mwenyewe sidhani kama na muda mwingi sana atakata moto, maana uzee na wenyewe ndo huko hivyo. Lakini Watu wengi wamekuwa wakiamini hivyo kuwa Trump anaitaka Gaza ili ajenge beaches, ajenge hizi fukwe hizi, yani pawe eneo ambalo ni eneo zuri, alafu wawape matajiri wenzake ili waendelee kunufaika. Kwa hiyo hilo na lenyewe linakuwa baadhi ya watu wanaliongea. Lakini jambo lingine, serikali mpya ya Hamas haitakiwi tena kuongoza lile eneo pale Gaza. Yani haitakiwi kuongoza serikali tuseme ya pale Gaza, yeah. Haitakiwi kuongoza, kinatakiwa au inatakiwa grupu ya watu au kundi la watu wa Palestina ndio waweze kuongoza shughuli hizi za kila siku. Tunapoongea shughuli za kila siku, kuna shule, kuna hospitali, kuna maji, kuna umeme, kuna masuala haya ya kiuchumi na mambo kadha wa kadha kama hayo. Kwa hiyo ndio maana sasa iko namna hiyo. Kwa hapa ndipo ambapo Donald Trump anaiomba Uganda ili Uganda ipeleke vikosi vya jeshi na hivi vikosi viende pale. Anasema sio kulinda upande wa Israeli wala upande huu wa Hamas, lakini vikosi hivi vinatakiwa vifike pale na kufika pale basi wao waweze kama walinda amani vile. Okay, ndio tunarudi hapa sasa. Turudi katika kitu kimoja. Juzi hapa mmeona General wa jeshi la Uganda ambaye ni mtoto wa mzee Yoweri Kaguta Museveni, huyu anajulikana kama Muhoozi Kainerugaba, amejenga sanamu ya komando alikuwa anajulikana kama Jonathan Netanyahu, ambaye huyu ni kaka yake na Benjamin Netanyahu. Nakumbuka mwaka 1976 kipindi ambacho kuna watu waliteka ndege iliyokuwa inatoka Tel Aviv Israeli kuelekea Ufaransa, lakini ndege ile ikatekwa, alafu mwisho wa siku ruti ikabadilika, badala iende Ufaransa ikabidi ije Afrika Mashariki. Na kipindi kile aliyekuwa rais wa Uganda alikuwa ni Nduli Idi Amin Dada, ambaye aliwapa ruhusa ya kutua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe na wakatua pale, basi ikawa iko kwa namna hiyo. Lakini makomando wakatumwa, kikosi hiki kikiongozwa na kaka yake Benjamin Netanyahu ambaye anajulikana kama Jonathan Netanyahu, na inajulikana kama ni operation ambayo ilikuwa very successful, ni operation iliyofanikiwa sana. Kasoro hii operation iliondoka na maisha ya huyu Jonathan Netanyahu ambaye ni kaka yake na waziri mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu. Komando huyu alikufa. Sasa 2024 2025 mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni ambaye ndio CDF wa jeshi la Uganda, yeye akasema kuwa ameonyeshwa na Mungu kuwa anatakiwa ajenge sanamu ya huyo kakake na Benjamin Netanyahu, yani huyo Jonathan Netanyahu. Kwa amejenga sanamu pale Kampala, katika uwanja wa ndege wa Entebbe pale amejenga sanamu yake, na ndivyo iko namna hiyo. Kwa tunakumbuka hata kipindi ambacho huyu bwana alichokuwa anaongea kuwa sisi tuko radhi kwenda kuichukua Irani na kuiteka Irani, Teherani mara moja. Hili ni jambo ambalo alisema pia ameonyeshwa na Mungu, kwa sababu kumbuke yeye ni Mkristo na kwa mujibu wa dini ya Kikristo anayeisupport Israeli, basi huyu ni mtu ambaye yuko kwenye mlengo sahihi, kwa naye anasapoti kwa mlengo huo huo. Nadhani unanielewa nikiongea hivyo. Kabla sijaendelea mbele sana, mnakumbuka wakati ambapo South Africa pamoja na baadhi ya mataifa yaliyokuwa yamejikusanya na kuchukua hatua ya kuipeleka Israeli ICJ, mahakama hii ya uhalifu wa kivita, 2023 na 4 hapa kwa mauaji yanayoendelea pale Gaza. Mnakumbuka kuna mtu yuko pale ICJ, mahakama ya ICJ, mwanamama mmoja anajulikana kama Julia Sebutinde. Huyu ni vice president wa hii mahakama, na huyu Julia yeye ndiye aliyesimama kidete kuitetea Israeli, na wakati mwingine alikuwa anatoa hotuba yake katika makanisa kule Uganda, kwenye kanisa mojawapo kule Uganda, akawa anaongea kwenye lile kanisa akasema kuwa anaamini hizi ni nyakati za mwisho, na kama ni nyakati za mwisho basi lazima uweze kuisapoti Israeli.
Na mtu yeyote aisapoti Israeli, manake huyu mtu ndiye anayebarikiwa zaidi. Kwa hiyo akasema na hivi vita ni lazima Israeli aweze kushinda hivi vita kwa sababu tuko kwenye nyakati za mwisho. Na watu wengine wakajaribu kuongea. Sasa huyu ni jaji wa mahakama ya ICJ. Leo hii yeye anaongea kwa muktadha wa Ukristo. Hili linakuwaje kwa mambo ya namna hiyo? Ndio maana nikasema nataka nikueleweshe zaidi ili uweze kuelewa ni kwa nini haya yote yanatokea. Lakini narudi hapa, kumekuwa na mpango ambao Marekani na Israeli wamekuwa wakiuongea kuhusu kupeleka majeshi ya ardhini nchini Iran. Tuna uhakika gani kama haya majeshi ya Uganda hayatapelekwa huko Iran? Nataka tu ujaribu kulifikiria hilo jambo. Tuna uhakika gani? Marekani ameona muziki wa nini? Wa Wajemi. Askari wake namna wanavyokufa kwenye zile kambi ambazo ziko pale mataifa yaliyoko karibu na Irani, mataifa washirika wa Marekani. Ameona hayo yote yanayoendelea. Sasa tunaambiwa leo hii askari wa Uganda wanaenda pale, lakini hawatapigana na upande wowote. Sasa unafikiri unaelewa kitu nilichokiongea kuwa huyu General Muhoozi Kainerugaba mwanzo alisema wako tayari kumaliza, Uganda iko tayari kumaliza vita vinavyoendelea pale Mashariki ya Kati, lakini wao watapigana upande wa Israeli, na Israeli wakitaka msaada saa yoyote ile waseme, na wakisema wao watapeleka jeshi haraka haraka. Ndizo kauli alizokuwa ameziposti kwenye ukurasa wake wa X, akasema tutaenda kuichukua Tehrani kwa haraka mno, tutakuwa tumeinini. Na leo hii tunaambiwa kuwa Uganda iko pale Gaza, lakini haina upande, yaani yenyewe iko kama kikundi cha kulinda amani, hakina upande wowote. Kumbuka kauli za mkubwa wao, general wao. Na saa hizo ukumbuke aliyekuwa amemuomba, ambaye alikuwa ameleta proposal Uganda ni Donald Trump. Donald Trump yuko wapi? Hayuko kokote. Au Donald Trump anaisaidia Israel, anasikiliza Israel. Kwa unataka kuniambia hili jeshi la Uganda limeenda pale Gaza kama kikundi cha kulinda amani, hakiko upande wowote? Kwa nini wasingepitia UN? Kwa nini wasingepitia Umoja wa Mataifa mpaka wapitie Donald Trump ndo aombe rais wa Uganda, bwana saidie, leta jeshi, alafu uniambie Uganda hawako upande wowote? Ndugu zangu, iwapo Marekani watajaribu kuingia Iran kupeleka askari wa miguu, uwe na uhakika askari wa Uganda utawakuta huko ndani. Nini ni maoni yako? Nawe utuachie kwenye comment. Asante.